Sasa kuangalia suala hilo la ziara ya makamu wa rais wa Marekani, ni naye hapa mtaalamu wa masuala ya uchumi na diplomasia Gabriel Mwang'onda. Karibu sana.
Asante sana.
Tueleze sasa, ujio huu wa makamu wa rais Kamala Harris unadhani utachochea uwekezaji hapa nchini kwa kiasi gani?
Yeah, kama ilivyo kawaida, nadhani si mara ya kwanza kutembelewa na uongozi wa juu kabisa wa Marekani. Nchi yetu ina bahati na nchi zile zilizotembelewa kama Ghana na sisi nadhani ni nchi ambazo zinapigiwa mfano mkubwa sana ilikija swala la demokrasia na utawala bora. Kwa hiyo wana encourage kututembelea. Matokeo yake huwa macho ya dunia nzima huwa yanaenda na hawa watu. Kwa mfano makamu wa rais wa Marekani akiwepo nchini Tanzania, vyombo kama CNN, BBC wote wanakuwepo hapa, na ndio maana inakuwaga mara moja tu hiyo ambayo wanaongelea vitu positive, kwa sababu akija hapa ataongelea mambo kadha wa kadha, mambo ya uwekezaji, mambo ya demokrasia, mambo kama hayo. Sasa yote hayo yanakuwa positive, kwa hiyo vitakuwa havina budi ya kuripoti vitu chanya kuliko kawaida. Vile kukitokea vurugu tu ndo wanaripoti vurugu, kwa hiyo inaonekana sisi huku tunaishi kwa vurugu tu, lakini wakija viongozi wao wanakuja na hivyo vyombo vya habari vyao ndo vinaanza kuitangaza nchi zetu kwa mazuri yake. Kwa hiyo wataongea kuhusu mikataba mingapi tumesaini na iko kwenye sekta gani, na zikitajwa amount za hela, basi makampuni yanakuwa yanazijua vizuri sasa fursa zilizopo kwenye nchi zetu, yanavutiwa. Kwa hiyo kuanzia kwenye sekta ya utalii, afya, infrastructure, mambo ya umeme na mabarabara na vitu kama hivyo vya kilimo, wanakuja wawekezaji kwa wingi zaidi.
Kuna unaweza kujiuliza hapa, tuna zaidi ya miradi 200 ambayo wamewekeza Marekani. Sasa tunahitaji miradi zaidi na tufahamu hii miradi ya zaidi ya 200 ina tija kweli kwa kiasi gani katika nchi yetu?
Yeah, ni bahati nzuri kwamba Marekani wamejikita sana kwenye maeneo ya afya ambayo tunajua NGO nadhani takriban zaidi hata ya nusu naweza kusema zinatoa fedha zao kwenye USAID ambao ndo wafadhili wakubwa wa NGO zote zinazohusiana na masuala ya afya, especially ukimwi. Kwa hiyo tumesikia Mheshimiwa Kikwete na Bush ndo alianzisha mambo ya PEPFAR na yameonekana yana mafanikio sana, na juzi tu ametoka kusherehekea milestone ambazo wameziachieve kwenye sekta hiyo. Kwa kwenye sekta ya afya kwa kweli misaada inayokuja Marekani imesaidia sana sana. Kwa hiyo unakuta ukiniambia miradi hiyo ina tija au haina, kwa kweli imeleta tija sana, kwa sababu zamani, siku hizi tu watu waone, utakuwa ulikuwa unasikia barabara inaandikwa kwa ufadhili wa watu wa Marekani. Ukienda Sumbawanga, wapi, nchi nzima mpaka ikawa kama vichekesho fulani, lakini kuna watu mpaka leo tunatembelea zile lami. Kwa hiyo miradi kadha wa kadha, kwa mfano REA mara kwanza ilikuwa inafadhiliwa na Marekani tuseme karibia asilimia kubwa zaidi kwa maana ya Millennium Challenge Account ndio ilikuwa na fund ile zile project za REA. Siku hizi tunafanya sisi wenyewe, lakini alokuwa ana fund sana mwanzoni alikuwa Marekani mpaka alipo pull out, lakini imetusaidia REA. Kwa miradi iliyofanyika ina tija.
Tunahitaji sasa kwenye maeneo gani?
Kwa sasa Marekani amekuwa ameamka tena upya kwa sababu hizo effort zake alizozifanya inaonekana kwamba hazifui dafu sana kwa mwenzake ambaye ni China. Kwa hiyo nao wamekuja. Kwa mfano mwaka jana kulikuwa na mkutano kati ya rais wa Marekani na marais wote wa Afrika. Pale Marekani akatangaza dau kubwa sana la ufadhili na kuwekeza Afrika takriban bilioni 55 dola za Kimarekani. Kwa hiyo maeneo fulani fulani wamesha earmark, kwa mfano kuwawezesha wanawake kwenye biashara. Kwa mfano AGOA imepelekwa mbele tena kwa watu bado wanaweza kaingiza bidhaa zao Marekani bila shida yoyote. Kwa masuala ya uwekezaji, masuala ya clean, green energy na mambo mengi sana yamewekwa mle ndani, ambao sasa ni bahati mbaya sana watu wanadhani ni mahusiano yetu ni ya kiserikali tu, lakini watu binafsi ambao wanafanya biashara nadhani wanaweza kuchukulia hili swala kama ni swala ambalo wanaweza ni opportunity ambayo wanaweza kaifanyia kazi na wakapata tija sana tu.
Shukrani sana Gabriel.
Karibu. Thank you.
Ni Gabriel Mwang'onda ambaye tumezungumza naye hapa, mchambuzi wa masuala ya uchumi na diplomasia juu ya ujio wa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris.
Azam TV, burudani kwa wote.